Unatazama Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Kenneth Bwire atakusomea habari mbalimbali kutoka kwingineko ulimwenguni.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ameondoa marufuku ya miaka 2 aliyokuwa amewawekea waandishi wa pikipiki maarufu kama bodaboda kutokana na janga la virusi vya korona. Museveni alikuwa ameagiza wahudumu wa bodaboda kusitisha shughuli zao kati ya saa 1 jioni na saa 12 asubuhi tangu mwezi Machi mwaka 2020 wakati maambukizi ya virusi vya korona yaliporipotiwa nchini humo. Rais huyo amesema kwamba wahalifu wanaotumia usafiri wa bodaboda watafuatiliwa kwa njia za kidijitali na kwamba wahudumu hao wanaruhusiwa sasa kurejea katika kazi yao kama ilivyokuwa awali ili kukidhi mahitaji yao ya kila siku. Usafiri wa bodaboda ndio unaotegemewa sana nchini Uganda. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani amependekeza kwamba huenda nchi hiyo ikaondoa wanajeshi wake nchini Mali, huku hali ya mvutano ikiendelea kuongezeka kati ya viongozi wa kijeshi na washirika wa kimataifa. Christine Lambrecht amesema kwamba anahisi kwamba wanajeshi wa Ujerumani hawahitajiki tena nchini Mali ambako wamekuwa wakisaidia katika vita dhidi ya wanajihadi. Ujerumani ina karibu wanajeshi 1200 nchini Mali kama sehemu ya kupambana na ugaidi pamoja na kulinda amani. Hatua ya kuondoa wanajeshi wake inachukuliwa kama ishara ya uwezekano wa operesheni ya kupambana na ugaidi inayoongozwa na Ufaransa kuvunjika. Ufaransa imekuwa mstari wa mbele kuukosoa utawala wa kijeshi mjini Bamako baada ya kufuta mipango ya kuandaa uchaguzi mkuu na kusema kwamba unataka kuendelea kuwa madarakani kwa miaka kadhaa. Polisi nchini Tunisia wamefunga milango ya baraza la mahakama ya juu na kuwazuia wafanyakazi kuingia kwenye jengo hilo siku moja baada ya Rais Kais Saied kutangaza kulivunja baraza hilo. Hatua hiyo imejiri baada ya majaji nchini Tunisia kukataa hatua ya Rais Saied kuvunjilia mbali baraza linalosimamia shughuli za kisheria na kuongeza wasiwasi kuhusu uhuru wa mahakama, huku kukiwepo ripoti za kutaka kujilimbikizia mamlaka zaidi. Mwishoni mwa wiki, Saied alitangaza kwamba alikuwa amelivunja baraza la mahakama, mojawapo ya idara chache za serikali ambazo zilikuwa bado na uhuru wa kufanya kazi zake. Hatua hiyo inafuatia miezi kadhaa ya ukosoaji wake mkali dhidi ya mahakama ambayo ameshutumu kwa ufisadi na kudai kwamba imeingiliwa na maadui wake wa kisiasa. Na wabunge katika mji mkuu wa Tripoli nchini Libya wameanza mazungumzo kuhusu hali ya baadaye ya serikali yao ikiwa ni zaidi ya mwezi mmoja baada ya nchi hiyo kushindwa kuandaa uchaguzi wa urais. Naibu wa kwanza wa spika wa baraza la wawakilishi Fauz Al-Nur amewaalika manaibu kwa mkutano huo kuratibu juhudi za mchakato wa uchaguzi huo. Mkutano huo wa manaibu 46 umefanyika kabla ya kikao cha wabunge Jumatatu, ambapo baraza la wawakilishi la Libya litajadili namna ya kumchagua waziri mkuu mpya. Katika kikao na waandishi wa habari, Al-Nour amesema kwamba mkutano huo unalenga kufikia maelewano kati ya wahusika wote kuhusu mpangilio wa kuandaa uchaguzi na misingi ya katiba.